Kwa jina naitwa Mwalimu Liston Siwingwa, ni mwalimu wa fani ya umeme katika Chuo cha Ufundi Stadi cha VETA Songea. Hapa nimekuja na ubunifu wa mashine ya kukaushia vyakula mbalimbali. Hii mashine ina uwezo wa kukausha kwa wakati mmoja kilo 90 cha vyakula katika masaa tofauti kulingana na aina gani ya chakula. Lakini hii ni mashine ndogo tu, lakini mashine kubwa ambayo inaweza kutengeneza inaweza kuchukua mpaka kilo 500 na inakausha vitu kama ifuatavyo. Kwa mfano, nakausha karoti, nakausha mboga za majani, tangawizi, ndizi mbichi, ndizi kavu, mananasi, tangawizi, viazi, mihogo na kadhalika. Ni vitu vingi kwa kweli nakausha mashine. Na matumizi yake ya umeme ni kidogo tu. Kwa mfano, unataka kukausha tangawizi kwa masaa 10, utatumia uniti 8 za umeme ambao gharama yake ni sana shilingi 3600. Kwa hiyo gharama yake mashine ni ndogo ukilinganisha na mashine zingine, isipokuwa hii mashine inaweza kukausha katika nyakati zote, haitajalisha kwamba kuna mvua au kuna jua. Kwa hiyo nyakati zote yenyewe inafanya kazi, tofauti na mashine zingine ambazo kama za sola vile zenyewe zinakausha wakati wa jua tu, lakini hii nyakati yote inaweza kufanya kazi. Hii mashine ina nguvu za umeme ni wati 792 na current yake ambayo inatumika ni 3.5 kwa wale wanaojua mahesabu yetu ya umeme. Vile vile imetengenezwa kutumia vitu vifuatavyo. Kwanza imetumia marine board. Marine board ina sifa ya kutunza joto, na humu ndani kuna coil za jiko mbili na kuna tray za aluminium pamoja na thermostat ambayo inatumika kucontrol joto. Kwa hiyo joto linapofika centigrade 80 inakata, na inapopungua chini ya centigrade 60 inajiwasha yenyewe automatic. Hapa jinsi nafanya kazi ni kwamba hapa nimeweka pilipili ambazo zinakaushwa, kuna ndizi ambazo zinakaushwa, vile vile kuna tangawizi. Lakini hivi vitu vyote vinakauka kwa nyakati tofauti kwa sababu ya hizi bidhaa zina maji, kiasi cha maji ni tofauti, hazifanani. Kwa hiyo zinakauka katika nyakati tofauti isiyofanana. Kukauka kwa mfano tangawizi inatumia masaa 10 katika kilo 90 zinakauka. Ndizi zinatumia masaa 5 katika kilo 90 zinakauka.